Waziri Mkuu Judith Suminwa anazindua mpango wa serikali yake ya miaka 5 Jumanne hii Juni 11 baada ya kusikilizwa kwake na bunge la kitaifa. Imeenea zaidi ya nguzo sita. Mpango huo unaogharimu dola bilioni 92.9 unaotoa kipaumbele kwa uundaji wa nafasi za kazi, kuboresha uwezo wa ununuzi, kuboresha miundombinu na usalama na vilevile ulinzi wa kitaifa. Kulingana na mpango huu wa kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 29.7 zimetengwa kwa ajili ya kuunda nafasi za kazi za ulinzi wa uwezo wa ununuzi wa kaya au 29% ya jumla ya bajeti ya mpango wa serikali. Jumla ya nafasi zake za kazi zitakazoundwa kufikia 2028 na milioni 6.4. Ili kufikia azimio hiyo, serikali inapinga hasa kuanzishwa kwa jukwaa la kidijitali na kufuatilia nafasi za kazi zinazotolewa na kuanzishwa kwa ofisi ya kitaifa ya ajira. Msikilizaji, muda mchache ilizungumza naye Kasakula ili kujionea na kumuuliza uchambuzi wake kama vile mwanasiasa kuhusiana na serikali ya Judith Suminwa. Kasakula alianza kuchambua namna hivi.
Ha, ndiyo bwana journaliste, mi nasemaga Swahili yetu ya Kikatange, niko Katange. Mnajua Premier ministre mbele na mushukuru na mupikia asanti juu ya courage yake ya kuitika hiyo kiti na mfelicite sana. Na ni mara ya kwanza tunakuya mu République Démocratique du Congo na premier ministre mwanamke. Antuka ni kintu kimwa kya kufurahisha sana na kya kuencourager ba mama, lakini sipende kuya ule prophète wa ubaya, hapana, wa bibaya. Miye mi nasema hivi, Madamu Suminwa kama ata changer bale bantu bote bale na rigueur yake yote anawezi kuwa nayo, hata anakuwa mkali namna gani, na bale batu bamoya bamoya bale ko natumika nabo, hakuna kitu kitaendeka na hakuna kitu kile batabadilisha. Kubadilisha kitu ni kuangalia kama kila mtu Mungu na fazi moya, Mungu na ikala fazi moya. Unye imagine, mufikiri kwanza bale ba mwizi njo bale beko mule, unaenda kukamata mwizi, unaenda kumchongea kwa mwizi juu amubambe mwizi, atuye sema bitenda bitafika namna kani? Eske Madame Suminwa tulianza njo president alianza, alikuwa na bantu bale banaandikaka vitabu 50 kwa kujuma me balishindwa kumsaidia juu ya kujenga tu barabara moya kukasai, balikuwa nasema mingi sana. Me leo huyu tuko wapi? Emena angara kuko bengine hapa tuna banko kutokea hapa sasa, bengine sasa ni mpaka na boba Kazadi kama quelque chose mpaka Kazadi na yeye anabeba na yeye yake 270 kama combien millions. Or tulisikia sema mkongo hamna kya kuiba, eloko akoiba zate Kongo isie kufa, eloko akoiba zate tulikuwa tuje bote tulisikia. Mais sasa hapa ile iko naiba iko natoka wapi? Madame Suminwa, bale benye bale uko nabo kupembeni bya kweli bana kuamini na mutendelea nabo pamoja, atupende kusema kutangulisha ubaya mbele ya kuendelesha kitu.
Ili Suminwa afanikishe kwa mipango aliyo nayo, nini mnapendekeza kwake? Ni sauti yake Kasakula ambaye ni mchambuzi wa siasa kutoka chama cha Ensemble pour la République ambaye alikuwa akionyesha mtazamo wake kuhusiana na bajeti ambayo imeweza kutolewa na Waziri Mkuu Judith Suminwa baada ya kuichapisha na kuitangaza hivyo na kuweza kueleza namna itakavyotendeka kwa ajili ya kuhakikisha kuboresha usalama, kuhakikisha kuboresha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa mpango sita ambayo ameweza. Tuzungumzie soka msikilizaji, katika taarifa hii ya habari ambako tunaambiwa kwamba Sebastien Desabre, kocha wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wa DRC, alielezea furaha yake kuongoza Leopard wakati Wakati wa mkutano na waandishi wa habari baada ya mechi ya Jumapili Juni 9 mjini Kinshasa, Leopard ilifunga Togo bao 1-0 kwenye uwanja wa Martyrs Stadium wakati wa siku ya nne ya mchujo wa kufuzu kwa kombe la dunia la 2026. Najivunia kuwa kocha wa timu hii ina wachezaji ambao wameanza na walio kwenye benchi wanawatia moyo. Kuna umoja, mshikamano, hili ndilo tunataka kufikisha sisi. Si rahisi kucheza kwa sababu tuna umoja huu, alieleza Sebastien Desabre. Kujibu ukosoaji wa dharani wa uchezaji wa timu licha ya ushindi, fundi huyo wa Ufaransa alisisitiza ugumu wa mechi za kombe la dunia na umuhimu wa kubaki na maombi mazuri. Sebastien Desabre aliendelea kusema kwamba huu ni ushindi wa pili nyumbani bila kufungwa. Nimeridhishwa na matokeo, madhuio ndiyo ulioyaona. Ni wazi nimeridhika na matokeo na tunajua kwamba tunapaswa kufanya kile kinachohitajika nyumbani. Ni lazima tuchukue ushindi huu kwa unyenyekevu, tupumzike na tufikirie kile kinachofuata. Tungependa kwa salama kwa kufunga bao hili la pili. Uinishaji wa kundi B ni kama lifuatavyo: Senegal pointi 8, Sudan pointi 7, DR Congo pointi 7, Togo pointi 3, Sudan Kusini pointi 2, Mauritania pointi. Tuzungumzie habari za Kindu. Kindu Maniema, tunaambiwa kwamba watu wengi wanatatizwa na mitandao mbalimbali ambayo wanaitumia ambayo haiwafanyi kufanya kazi zao vizuri. Hivyo wamelalamikia wamiliki wa mitandao kuweza kuboresha hali hizo. Mengi zaidi ni katika ripoti hii ya Kindu. Huko Kindu katika jimbo la Maniema, huduma zinazotolewa na uendeshaji simu zinazidi kukosolewa kwa sababu ya ubora wao duni. Kulingana na shuhuda nyingi, maoni ya hivi karibuni yalitolewa na mwandishi wa Radio Okapi alipotembelea eneo la Kindu yalibainisha matatizo wanayokumbana nayo wakazi wa mkoa huo kuhusiana na mawasiliano ya simu na internet. Hali inatia wasiwasi hasa wanafunzi ambao wanategemea muunganisho thabiti wa internet ili kukamilisha utafiti wao wa kitaaluma. Baadhi wanaripoti kuwa muunganisho si thabiti wakati wa saa za kilele, hasa kati ya saa 11 magharibi hadi saa 2 za asubuhi. Hali huleta tatizo kubwa kwa wale wanaohitaji kufikia rasilimali zao za mitandaoni au kuwasiliana na wenzao na maprofesa nje ya saa za darasa. Ili kuondokana na matatizo haya, baadhi ya wakazi wamechukua mikakati mbalimbali kama vile kutumia simu kadi nyingi kutoka kwa watoa huduma tofauti. Mwanafunzi aliyekutana na vyombo vya habari alieleza kwamba natumia mtandao wa Airtel kutoa mtandao na inapotokea haifanyi kazi ninahamia Orange au Vodacom. Anaelezea kufadhaika kwake kwa kulazimika kugeuza mitandao tofauti ili kuhakikisha muunganisho thabiti wa internet. Akikabiliwa na shutuma hizi, meneja wa kampuni ya mawasiliano ya ndani alitambua kuwepo kwa matatizo ya kiufundi yanayoathiri ubora wa huduma. Hata hivyo, anahakikisha kuwa hatua za kurekebisha zinaendelea kwa sasa ili kutatua masuala haya na kuboresha matumizi ya mtumiaji. Tuhitimishe msikilizaji na habari kutoka huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huko tarafani Fizi ambako tunaelekea muda huu. Tunaambiwa kwamba waasi wa Red-Tabara, waasi wa Burundi ambao walikuwa kwenye milima mbalimbali ya Fizi, sasa wamefukuzwa na vyombo vya usalama vya SAMIDRC pamoja na wazalendo wakiungwa mkono na serikali ya DRC. Tangu mwishoni mwa wiki iliyopita hadi leo, waasi hao wameelekea kwenye misitu ya hewa bora na wengine wamejielekea kwenye vilima vingine vya juu vya vijiji hivyo. Serikali ya Kongo pamoja na wazalendo na pia Na pia SAMIDRC wanahakikisha kulinda raia wa mahali hayo ili kuhakikisha usalama wao na utulivu wa vijiji hivyo vilivyokaliwa kwa muda mrefu na waasi wa Burundi Red Tabara kwenye maeneo hayo. Msikilizaji, utakumbuka kwamba maeneo mazima ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yalikuwa yakitishiwa usalama na makundi mengi ya ndani na ya nje ya nchi ambayo yalikuwa hayaruhusu raia kufanya kazi zao ipaswavyo. Ikumbuke kwamba Waziri Judith Suminwa Tuluka, mpango wake mzima wa serikali yake unajikita zaidi katika maswala ya usalama wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia.